Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Quarantine, quarantine, okay. Quarantine moves, yes, quarantine.
Wazungu wanasemaga and final the war is over. Waswahili wanasema hatimaye muda umewadia, ila sisi wataalamu wa mambo tunasema vinu vimenuka. Bana, ni mzigo mpya kutoka Usafini, I mean ngoma mpya kutoka Usafini. Cause nikisema mzigo kuna baadhi ya watu wanahisi ni mzigo wa mahindi au wa marage au mzigo wa kunde. No, ni ngoma mpya kutoka Usafini, imeachiwa rasmi leo hii tarehe 21 ya mwezi Mei, kumradhi, tarehe 22 ya mwezi Mei mwaka 2020. Kuna Diamond Platnumz yumo ndani, Rayvanny yumo ndani, Mbosso Khan yumo ndani, Lava Lava yumo ndani, Queen Darleen yumo ndani pamoja na Zuchu yumo ndani pia. Mzigo unaitwa Quarantine. Bonge moja la ngoma, ni ngoma fulani vya kuchezeka chezeka, ukisikiliza lazima kidogo mwili wako utahisi umeshakuwa Michael Jackson kwa muda. Utashangaa unajinyumbua tu automatical, na kuna baadhi ya watu waishaanza kujinyumbua nyumbua, najua hapo hapo unaponisikiliza. Kwa wale ambao wameshasikiliza ngoma na kuitazama video yake, bila shaka watakuwa wanajua kitu gani hasa nakizungumzia hapa. Kwa sio mambo yanayofanyika au mchezo unaofanyika chumbani au sehemu nyingine ya siri. Hiki ni kitu cha public na kila mtu anaruhusiwa kukiona, na bila shaka kila mtu ameshaona mzigo huo wa quarantine kutoka kwa members wa Wasafi. Nimekuambia kuna CEO ambaye ni Diamond Platnumz humo ndani, amepita, anaweza kusema amefanya mauaji humo ndani. Sio mauaji ya watu jamani, I mean amefanya balaa ambalo watu wengi nahisi walikuwa wanalitegemea kwa sababu ni mtu wa mabalaa kama hayo. Pia Rayvanny Vanny Boy Chui, bila shaka sidhani kama kuna mtu ajui balaa la Rayvanny, ameua isivyokuwa kawaida, alafu ndo amefunga katika hiyo ngoma, amekuwa wa mwisho. Alafu kuna Lava Lava, mfalme wa mabinti pamoja na Masela, bila kumsahau Queen Darleen as well as Zuchu pia. Ebane, mzigo ni wa moto isivyokuwa kawaida. Sio maneno yangu tu, nadhani hata wewe ambaye umeshaitazama tayari utakuwa shahidi wa hicho ambacho nakwambia. Hem, tuichambue ngoma kwa ujumla. Ngoma producer ni Estukizi. Ukisikia mangoma kama haya, jua Estukizi kahusika. Kama sio Estukizi basi ni Liza au producer mwingine yoyote ambaye anaweza kutengeneza mangoma ya kubang kama hili la quarantine. Bila shaka tutakuwa na challenge nyingi sana huko TikTok, cause ndo mtandao ambao right now unabamba kweli kweli. Kuna watu watakuja kupigwa kwa sababu ya challenges ambazo zinatokea huko TikTok. So bila shaka ngoma pia itakuwa na challenges nyingi sana huko katika mtandao wa TikTok. Watu wanafanya vitu kwa target. Alianza kuimba ni kama kawaida siku zote. Diamond Platnumz ameanza kuimba, alafu akafuatia Mbosso Khan Mbosso Mshedede, ila chorus imeimbwa pia na Diamond Platnumz kama ilivyokuwa kwenye Zilipendwa. Baada ya Mbosso Khan Mbosso Mshedede, nimependa sana pia Mbosso amefanya uchekeshaji katika hiyo video. Kuna mahali alikuwa toilet, kuna mahali pia alikuwa anafanya michezo fulani hivi ambayo kuitaja hapa sidhani kama naruhusiwa kuitaja, ila nimeona nilistopisha, alafu nikaona michezo ambayo alikuwa anaifanya. It's all about quarantine. Ukiwa quarantine wewe unafanya vitu gani? So Wasafi wamejiongeza na wameamua kuitumia fursa vizuri kabisa ipasavyo. Baada ya Mbosso Khan Mbosso Mshedede, aliyefuatia alikuwa ni Zuchu, naye pia alikuwa na madancers pale. In short ni ngoma fulani vya kuchezeka sana. Unaweza kujikuta hata hapo ulipo na shake kama Michael Jackson. Then akafuata, aliyefuata alikuwa ni Lava Lava. Nimependa naye pia. Yaani kila mtu amecheza humu ndani, hata kama ulikuwa hujui kucheza, Mbosso Khan Lava Lava sio watu wa kucheza cheza, lakini na imani wamefundishwa na humu ndani wamecheza isivyokuwa kawaida. Zuchu pia sio mzuri sana kwenye kucheza, lakini huenda amefundishwa na amedance vizuri kwa kweli. Then akafuata Queen Darleen, ameua isivyokuwa kawaida. As you know, kucheza pia ni kitu ambacho anakiweza, so sio kitu kigeni sana kwake. Aliyemaliza sasa na akafanya mauaji ni Rayvanny Vanny Boy. Ameingia kwa style ya aina yake kwa kweli. Hii ngoma unajua kuna watu creativity yao kidogo iko juu. Nimependa sana creativity iliyotumiwa na Director Kenny katika hii video. Jamani, director ni Director Kenny kutoka Zoom Extra, na audio nimekuambia kwamba imetengenezwa au imeandaliwa na Estukizi aka Zombie.
Lakini kuna kitu ambacho pengine hujakigundua up to now, ni kwamba video hii kwa jinsi ninavyoona imefanyikia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kama sio mwanzo mwisho, sini ambazo hapa na mashaka nayo labda ni hii ya Zuchu. Hii sehemu ya Zuchu hii sijajua hapa patakuwa wapi. No, Mbosso Khan amefanyia kwake, Mbosso Khan ni kwake hapa. Kama unavyoona hili ni gari yake, hii ni nyumba ambayo anaishi inayopatikana maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. So Mbosso Khan amefanyia kwake. Ukija Diamond Platnumz amefanyia nyumbani kwake pia pale Mbezi Beach. Then ukija Zuchu sijui amefanyia wapi, sijui itakuwa kwake, sijui sio kwake, I don't know. Lakini Diamond Platnumz sehemu kama zote amefanyia pale pale nyumbani kwake. Then unakuja Lava Lava, bila shaka amefanyia kwa Diamond Platnumz kama unavyoona. Kuna sehemu pale kuna picha ya simba inaonekana kwenye upande au kwenye hii part ya Lava Lava. So Lava Lava pia sehemu yake imeshutiwa kwa nguli huyo wa muziki huu wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Queen Darleen, I don't know ameshutia wapi, huenda itakuwa kwake au kwa Diamond Platnumz pia. Ila hapa ni kwa Diamond. Angalia hapo juu, view ya juu ya Diamond Platnumz inajulikana. So hapo pia ni kwa nguli huyo wa muziki huu wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Rayvanny huenda ameshutia kwake, hiyo sehemu yake huenda atakuwa ameshutia nyumbani kwake. So video mwanzo mwenga imeshutiwa nyumbani kwa wasanii. Sio kama nilivyokuambia pale mwanzo kwamba imeshutiwa kwa Diamond Platnumz. Kwa wale ambao, naomba nitoboe siri, kwa wale ambao wananifuatilia vizuri, siku kama ngapi zilizopita hivi nilikujuza tena nikakunongoneza hapa kwamba kuna ngoma ya kundi ya Wasafi inakuja. Kwa wale ambao wananifuatilia vizuri na imani watakuwa wanafahamu hiyo taarifa, au ningoje ni play hapa sauti ambayo nilikutangazia hiyo siku, ilikuwa juzi juzi hapa, niliwajuza wote tena nikawanongoneza nikawaambia msiwaambie watu wengine. So kwa wale watu ambao wananifuatilia vizuri na imani walikuwa wanajua kabisa kuna kitu kinakuja cha Wasafi kama kundi. Hebu sikiliza hapa, ameziunganisha, ila naomba niwaibie siri. Kuna watu tumeanza kuhisi huenda anaenda kuachia ngoma ambayo amemshirikisha Wizkid, kwa sababu walishashoot video before kule visiwani Zanzibar, lakini kuna baadhi ya watu mimi kuna taarifa nimepenyezewa, naomba nikupenyezee ila usiwaambie watu. Inasemekana eti kuna ngoma ya kundi nyingine walikuwa wameenda kuishoot, kwa hiyo inaweza ikaachiwa hiyo au ikaachiwa ile ya Wizkid. Kwa hiyo kuna ngoma ya kundi ambayo wameshashoot tayari, just assume kama ile zilipendwa, kama unakumbuka, kuna ngoma ya kundi wameshoot na inaweza kuachiwa hiyo. Kwa hiyo kama ulivyosikia, so nilitoboa isiri mapema kidogo. Kwa wale watu ambao mnanifuatilia vizuri, bila shaka mtakuwa mashahidi wa hilo. Kama ulivyosikia hiyo sauti, ni sauti ambayo nilikuwa natangaza kuhusiana na hiyo ngoma ambayo inakuja ya kundi la Wasafi. Nipitie comment mbili tatu nione mashabiki wameipokeaje hiyo ngoma, nisije nikawa napiga porojo hapa kumbe mashabiki hawaelewielewi. Huyu anaitwa Liliko Sounded, yeye anasema Diamond is one of the most consistent artists in Africa. Huyu anaitwa Paulo Godwin anasema Wasafi chama lao. Huyu anaitwa Shebi Kiba anasema haya, wale wa Corona Festival tujuane hapa tarehe 24 ya mwezi Mei ndani ya Dar es Salaam. Anaitwa Jack Scott anasema Diamond is the one who present Africa in the music, if you agree like here. Huyu anaitwa nani? Anaitwa BT Rotichi. Yeye anasema much love from 254. Kama una feel Zuchu amewafunika wote. Anadai kwamba Zuchu kawafunika wote. Huyu anaitwa Dennis Shagalo, yeye anasema Queen Darleen amethibitisha kuwa ni queen wa muziki huu wa Bongo Flava. Mwingine ni I am Jazzy anasema guys, do you know that Diamond Platnumz is the best Africa now? For me is the best. Akika emoji za moto. Kwamba guys, hivi mnafahamu kwamba Diamond Platnumz ndo msanii ambaye right now anaongoza bara zima la Afrika? Kwangu mimi huyu msanii ni the best. Huyu anaitwa Alain Mubali anasema OMG Diamond Platnumz, you're the best, WCB we love you from Australia. Anaitwa nani jamani? Watu wote, karibia watu wote wamepokea hiyo ngoma kwa mikono miwili. Mfano huyu anaitwa Saa Alentois KE anasema quarantine maneno Simba when bored, akika emoji za kucheka na emoji za moto kama zote. Anaitwa nani jamani? Comment ya mwisho hiyo, au nisome comment ya mwisho ya nane? Anaitwa Hussein anasema legendary Diamond Platnumz. Ni comment ya mwisho, sijaona comment mbaya hata moja, comment ambayo inaipinga hiyo ngoma. Mzigo ni wa moto kweli kweli. Video ina creativity kubwa, audio pia Stukizi ameua.
Wasanii pia wameplay part yao kuanzia kuvaa, kucheza, na nipende kumpongeza mtu ambaye amehusika kwenye hizi moves tunazoziona humu katika hii video ya quarantine, all the way kutoka kwa memba wa Wasafi. Jina langu naitwa Middle Simba. Till the next time, nawapendeni sana sana tena sana. Show me your quarantine. Ukiwa quarantine wanafanya vitu gani? Au unajipiga nyungu tu? Bye bye till the next time.
Mama akajikata. Ay. Oh.